Safarini ya kwenda mbinguni. Kile ninajua ni kwamba ujue jambo moja, kana kwamba nyumba ya mbinguni iliyoenda kutayarishwa haikwenda kutayarishwa na mtu mwingine, wewe ndiye unayeitayarisha ukiwa hapa chini ya jua.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mimi huwa ninashiriki kanisa lingine liko hapa karibu na Saitoti, inaitwa Beyond Prophetic Gospel Fellowship.
Yes.
Lakini mimi huwa ninasema kana kwamba sijamaliza safari.
Yes.
Kukaa kwa Beyond Prophetic sio kumaanisha nimemaliza safari.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niko safarini bado. Bwana asifiwe.
Amen. Amina.
Mimi ni mhubiri
Yeah.
na mimi ninapenda sana kuchambua maandiko. Wacheni niwape changamoto ya kana kwamba ukisoma, ukichukua hii Biblia, ukisoma kitabu cha Songs of Solomon, sio wahubiri wengi sana huwa wanahubiri kitabu hicho, na sio watu wengi sana wanaingia ndani ya kitabu hicho, lakini kuna maneno yako pale mazuri ningependa sana kukuachia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ukisoma Songs of Solomon chapter 1 mstari wa 5 ukiteremuka, Biblia inasema kana kwamba mimi ni mweusi mweusi. Eti?
Mweusi, mweusi.
Halo. Tuko pamoja? Biblia inasema mimi ni mweusi. Ningeomba mfungue kila mtu tuende pamoja. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Songs of Solomon 1:5. Biblia yangu inasema hivi, ya kana kwamba mimi ni mweusi mweusi. Kwa nini mimi niko mweusi? Bwana atusaidie sana.
Amen.
Geuka, lakini kile Mungu ameweka ndani yako, oh, hakiwezi badilika.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuwa ninahubiri, nilikuwa ninawaambia tu. Kwa hivyo naomba sana mshikilie mchungaji.
Amen.
Na kama ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu ninajua Wakamba kuna neno Wakamba huwa wanasema apautani angainde matu. Yeti matu. Ikigeuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutashirikiana.
Amen. Makofi, sema ikuwe Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
One, mimi si mchungaji. Bado sijafikia mafuta. Haleluya.
Amen.
Ni kile kiko ndani yangu ndicho kinafanya niwe na ujasiri.
Woo.
Haleluya.
Amen.
Ni kile Mungu ameweka ndani yangu, kwa sababu kile ameweka ndani yangu ni cha pekee. Mama yangu angenipa, baba yangu angenipa, mwalimu wangu angenipa, hata serikali ya Kenya ishikane yote haiwezi kunipea. Kile Mungu ameweka ndani yangu ni kikuu mno.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi maisha yangu sijalelewa kwetu. Nimelelewa na Wamasai. Hata nimeshangaa sana kusikia. Unajua hii jina ya huyu bishop wenu, jina yake maana yake ni nini? Supeo. Tunaanza hapa mwanzo, super. Super. Hiyo ni kitu kizuri. Unaona? Super Wamasai wanamaanisha kitu kizuri. Sasa hiyo ingine malizia. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hivyo kumaanisha there is something in Supeo. Hallelujah.
Amen.
There is, kuna kitu ndani ya huyu ndugu. Wacha nimuite ndugu hata kama ni mtu ni bishop. Wacha nimuite ndugu kwa sababu mbinguni hiyo ndiyo jina tutatumia. Hiyo kuna there is something ndani yake. Kwa hivyo tofauti, yani utofauti ule uko ni kwamba wengi tunasema ni Masai. Oh, Bwana atusaidie sana. Lakini wacha nikuambie, toka kwa Masai ingia kwa Supeo. Ndio uone there is something, kuna kitu kikuu. Na ukiachilia chini ya mafuta ya huyu, mimi ni Bwana na asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi tangu ni kuwaomba kitu kimoja. Unajua sisi wote hatuwezi kuwa wahubiri. Sisi wote kuna mhubiri, kuna msikilizaji.
Lakini sisi tuna jambo moja tunaweza tukashirikiana na tunaweza tukashare ya kusema tu amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wote unaposema amen, mtu ambaye ananena neno ya uzima unamtia nguvu, maneno Mungu anayaachilia.
Yes.
Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tushirikiane tu hilo neno la kusema amen, kwa sababu ni lako.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia namna gani? Kitabu cha Isaia 1:18, njooni tusemezane. Ndio sababu nimewaambia tuwe alert ni kwa sababu ya kula.
Mm.
Tuwe aware ni kwa sababu ya kuumega mkate pamoja.
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Unapoingia katika andiko hili tumesoma, unakuta Isaka hakubadilisha mambo ambayo baba yake alikuwa akiyafanya. Isaka aliendeleza yale mambo Ibrahimu alikuwa anayaendeleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata baada ya Ibrahimu kufa, Isaka aliendeleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kulikuwa na maadui. Isaka alipata kuwa na changamoto kama vile mchungaji alivyosema. Alipata changamoto hata wakati mchungaji mwenye alikuwa hapa aliondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini cha msingi ni kwamba mchungaji ashikilie yale mafuta ambayo mchungaji aliyepita alikuwa nayo. Bwana atusaidie sana.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaka akashikilia, akaenda akachimba kisima kama vile baba yake alikuwa akifanya.
Mm.
Alipoendelea kuchimba kisima, watu wa Gerari ambao walikuwa ni maadui, walikuwa ambao ni watu wa vita, watu ambao walikuwa wa ukorofi, wakaingia na kuja kuwanyang'anya kwa sababu ya kutaka vita.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu Isaka hakukubaliana na vita, kwa sababu vita havikuwa vyake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaendelea, wakati walikuja wakanyang'anya Isaka kisima kile, Isaka akakiita Eseki, kumaanisha ni kisima cha magombano.
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Isaka hakuchoka, akasonga mbele. Andiko linasema Isaka alisonga mbele, akaenda akachimbua kisima kingine.
Mm.
Hao watu wa Gerari wakasongea pia, wakaona huyu mtu ni kama mambo ya kipuzi wanafanya. Akaenda wakalete magombano tena, wakachukua kile kisima. Isaka akawaachia.
Mm.
Oh, haleluya.
Amen.
Siku hizi ninajua kitu kimoja. Leo hii mimi niko na kifua na ukweli niko nacho. Tukienda ukija unakuja mara ya kwanza kuanza kunisumbua, mimi nakuangusha kwa sababu mimi ni mtu.
Yeah.
Isaka hakuchukua hatua mkononi, alinyamaza na akasonga mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hakukiacha hivyo, na hicho pia akakiita jina Sitna, kumaanisha pia ni cha magombano. Bwana asaidie sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu Isaka hakuchoka, alisongea mbele pia. Oh, haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Akasongea mbele pia, akaenda akachimbua kingine. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu hao watu aliwanyamazisha.
Eh.
Nimesema hivyo.
Mm. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema wale wanaoongea kuhusu madhabahu ya Bwana wanyamazishwe.
Wanyamazishwe.
Isaka akasonga mbele.
Mm.
Aliposonga mbele, akaenda akachimbua kisima kingine. Alipochimbua kisima kingine, hao watu wa Gerari na jeshi lao wakanyamaza kimya.
Mm.
Oh, haleluya.
Amen.
Waliponyamaza kimya, Isaka akakiita Rehobothi.
Leo.
Rehobothi ni kumaanisha ni kisima cha amani. Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Ni kisima cha amani.
Amen.
Rehobothi ni kisima ambacho Isaka alifanya na kikakubalika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisonga hapo chini kidogo utakuta kuna mahali Biblia inasema hawa watu wa Gerari walikaa wakaona kana kwamba walimkosea Isaka, wakarudi kuja kuomba Isaka msamaha, wakamwambia kwa sababu hatukukudhuru na wewe usije ukatudhuru. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa ninamaanisha nini? Kanisa hili ambao mnashiriki, nyumba hili ambayo inaitanishwa na jina la Mungu aliye hai, kuna kisima kiko hapa, au kijiachilia chini ya kisima kile kiko hapa, ninajua kwamba utaenda mbali na baraka zitakuwa zinakufuata, si wewe uzifuate.
Yeah. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Bwana atusaidie sana.
Yeah. Amen.
Sio wakati wako wa kufuata baraka, ni wakati wa baraka kukufuata.
Yeah.
Ni kwa sababu yaani umejiachilia katika kisima Na Bwana.
Yeah. Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukirudi nyuma kidogo, ukiingia katika kitabu cha Marko 14, Biblia inasema namna gani? Yesu akapanda mlimani kwenda kusali, akaenda na wanafunzi wake. Ikafika mahali akawaacha, akawaambia tulieni hapa, lakini mkeshe mkiomba. Haleluya.
Amen.
Alipotulia mahali pale, Biblia inaniambia kana kwamba akachagua watatu akasonga nao. Haleluya.
Amen.
Akachukua watatu ambao ni Petro na Yohana
Yakobo.
na Yakobo. Akasonga nao akawaambia tusonge mbele. Haleluya.
Amen.
Waliposonga mbele, ikafika mahali akawaambia na nyinyi kaeni hapa. Bwana asifiwe. Na mkeshe mkiomba. Yesu akasonga pekee mbele yake, akasonga mbele ya mlimani.
Eh.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Aliposonga akaenda akaomba. Biblia inaniambia kana kwamba kuna haja ya kusonga mbele.
Mm.
Kuna haja ya kuchukua hatua na kusonga mbele, kwa sababu baraka zako ziko njiani, kwa sababu ushindi wa Bwana unakung'ang'ania, kwa sababu mkono wa Bwana juu yako ni kwa sababu ya kukubariki.
Mm. Oh. Yeah. Mm.
Uko tayari ni kwa sababu ya kupokea baraka za Bwana.
Mm.
Uko tayari ni kwa sababu ya kutii sauti ya Bwana. Isaka alipotii sauti ya Bwana, Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo ya vita na magombano yaliisha, mambo ya fitina na mambo ya uchochezi iliisha, lakini Rehobothi ikasimama, ni kwa sababu ni kisima kilichokubalika.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Sisi tulitoka kwa nyumba asubuhi tukaenda mahali tulikuwa tunaishiriki.
Mm. Mm.
Tulipoenda huko, kwa sababu bishop wa huko alikufa, tulimzika Thursday.
Mm.
Tukaenda tukafika huko, tukaambiwa, unajua sisi tunaomboleza siku 7, na hata ingeliwezekana tungeomboleza siku 40.
Mhm.
Mimi hiyo haikunipendeza kwa sababu mimi sijaona hiyo, kwa sababu mtu akifa ameenda.
Mm. Ameenda.
Amen.
Mm.
Mtu akifa amekufa, na mmemzika kwa wakati ule wakati wake.
Mm. Wake.
Kuna ushirika gani ya kifo na nyumba ya Bwana?
Mhm. Hakuna.
Kuna uhusiano gani wa kifo na nyumba ya Bwana?
Hakuna.
Mimi mke wangu akaniambia, na ikawa tangia asubuhi alikuwa ananiambia haya, twende huko.
Mhm. Mm.
Nikamwambia unajua sijui hapo mahali, akaniambia twende.
Mm.
Sasa mimi kutoka gate, sasa mimi nikamgeuza nikampandisha huko juu.
Mm.
Ni kama alikuwa anajua nitaenda kuambiwa hayo nitoke na uchungu.
Amen.
Tukaenda tukaambiwa yale vizi, tukatoka.
Mm.
Wacha tuzunguke hapa. Tuzunguke hapa. Na siku na makanisa mengi. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba kisima kilichochimbwa ni kwa ajili yetu kiko hapa.
Unatoka kwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kile kisima ambacho sio cha magombano, zile zote tumepitia tukaacha.
Sawa. Mm.
Oh, haleluya.
Amen.
Ni Eseki na Sitna tumezipita tukaenda kisima cha Rehobothi ambacho ndio kile tuliko, ambacho ndicho kimekubalika.
Wow. Amen.
Haleluya. Bwana atusaidie sana.
Yes.
Kwa hivyo ninajua kana kwamba ndugu yangu, dada yangu, kuna njia inayoonekana kuwa sawasawa sana machoni pa mwanadamu.
Mm. Yeah.
Iko njia, ukisoma kitabu cha Methali 14:12 inasema kuiko njia ionekanayo kuwa sawasawa sana machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeenda nikaambiwa tunaomboleza.
Mhm.
Oh, haleluya.
Amen.
Nikajua kitu kimoja, kana kwamba sitakosa uzima kwa sababu ya kuombolezea maiti.
Eh. Uh-huh.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku zile tuliomboleza ni siku zile alikuwa hajazikwa.
Eh.
Hata nakumbuka Sunday mke wangu alipigiwa simu akasema tuko tumepata msiba.
Eh.
Hizo ndizo siku zilikuwa za kuomboleza.
Za kuomboleza.
Na tuliomboleza kwa sababu hata Sunday hatukushiriki, hatukuabudu mahali.
Mm.
Tulienda kukaa tu, tuongojee tuipikiwe tukule.
Mhm.
Hakuna kuabudu.
Mhm.
Jioni ndio tukaja tukasema kwa nini tuishi maisha haya?
Mhm.
Ndio tukaanza kuimba imba hapo, kuimba imba, kuimba imba. Unajua niko ndani, mimi unajua katika hilo kanisa ni kama mimi tu ndio Mkamba.
Mm.
Mimi tu na mke wangu na mzee mwingine mmoja.
Mm.
Hizi ndio Wakamba.
Mm.
Wengine wote ni Wakikuyu. But that means nothing. Haina shida.
Eh.
Kuwa Mkikuyu si shida, lakini shida ni kufungwa na dini.
Yes. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Doctrines of the church matters.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu kuna sheria za kanisa ama za dini zinaweza zikakufunga hata mbingu zifunguliwe.
Mm.
Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna haja, kwa sababu andiko linasema wacha wafu wazike wafu wao. Tulizikana, sasa ni wakati wa kumtukuza Mungu kwa sababu amevuna.
Amen. Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ni wakati wa kumtukuza Mungu na kuambia Mungu ulifanya la maana la busara na ulifanya la maana, kwa sababu wewe ukipanda shamba unatarajia kufanya nini?
Mm. Kuvuna.
Si unatarajia kuvuna?
Yeah.
Na Mungu akiamua kuvuna katika shamba lake, kuna kosa gani?
Mm-hmm. Hakuna.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mimi langu nilikuwa nawaambia kana kwamba mjue visima vilichimbwa vitatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Visima vilichimbwa vitatu. Kuna kisima cha Eseki ambacho ni kisima cha magombano.
Yeah.
Kuna kisima cha Sitna ambacho ni kisima cha magombano.
Mm.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini kisima ambacho kitakuelekeza ni kisima cha Rehobothi.
Yeah.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Usiwe mtumwa. Bwana asifiwe. Usije ukawa mtumwa ama ufungwe na neno. Wacha nikwambie kana kwamba hili neno Mungu aliwanyima wenye haki na wenye nguvu, akakupea wewe usiye na chochote, akakupea wewe usiye na chochote.
Mm. Yes. Yeah.
Kwa hivyo kuna haja ya kufunguliwa macho ya kiroho, hata haya macho ya kiroho, ili upate kuona mbali.
Mm. Yes.
Mimi niko hivi, nikienda kukaa mahali nikikute sibarikiwe. Mimi nilianzia kanisa la Lutheran.
Mm.
Lutheran iko Masaini huko pande ya Mashuka.
Mm.
Nilianzia huko. Nikawa mimi ni mwimbaji wa kwaya mzuri sana. Lakini sijui ninaimbia nini. Haleluya.
Amen.
Nilipotoka huko Masaini sasa nikarudi kwetu. Kwenda kwetu nikaenda nikakuta watu wetu ni wa kanisa la Salvation Army.
Mm.
Nikaongoza Salvation Army uimbaji miaka 11.
Mm-hmm.
Nikiwa nimesimamia kutoka hii Thika mpaka Mombasa.
Mm-hmm.
Salvation Army zote zile siku nimesimamia vijana.
Mm.
Mimi sikubarikiwa na siwezi sema kana kwamba ni mbaya.
Mm-mm. Mm-mm.
Hapo siko.
Mm. Good.
Lakini baraka zangu mahali ziko mpaka nitafute.
Yeah.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nikawa sibarikiwi na sipati chochote, sipati. Nasikia ndio there is something in me, lakini kile kiko ndani yangu bado sijapata wa kukipalilia. Oh, Bwana atusaidie sana.
Yeah. Amen.
Sijapata wa kukipalilia, nitoke katika hatua hii niingie hatua ya pili.
Mm. Woo.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nikaja nikakaa Nairobi hii. Nimekaa Nairobi hii, nilikaa ndio tuje kupatana na mke wangu. Nilikuwa nimekaa. Siendi kanisa, nikaja nikaenda ingine ya Kiserian. Inaitwa Jehovah Shalom Ministry. Hiyo nzuri, ni pazuri. Lakini shida ni watu ni wengi wa
Mushene.
si umesema?
Mm.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Mm.
Mimi nikawa bado sina amani. Oh, haleluya.
Yeah.
Saa hii niko Beyond Prophetic Gospel Fellowship ambayo ilikuwa inaitwa na jina ya Kikuyu Aradhi.
Mm-hmm.
Mimi na mke wangu ndio tumefanya ibadilishwe iitwe hivyo kwa sababu sisi ndio Wakamba. Gai.
Mm.
Bwana msaidie sana.
Amen.
Na nikachaguliwa kuwa chairman wa kanisa na chairman wa Kenya na assistant chairman wa Kenya mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya jambo moja.
Mm.
Hayo majina waliandika jina, lakini Jonathan ako hapa.
Ako hapa.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Ila ninajua ni kana kwamba siku ya Bwana ndiyo mzuri.
Jesus. Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huko jina inaweza kaa huko na inaweza ishi huko, na mimi mahali Mungu nilisema, niliambiwa na mke wangu tuombe sana, Mungu atutafutie mahali.
Mm. Aha. Amen.
Mimi nashinda nikisema mke wangu kwa sababu nampenda sana. Haleluya.
Amen.
Tuombe Mungu atufungulie mahali, atuonyeshe mahali tutashiriki.
Mm.
Kwa sababu mimi niko na wito, nimeitwa kwa njia moja na yeye ameitwa kwa njia yake.
Yeah.
Oh, haleluya.
Yeah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata yeye ako na ile kazi yake anafanya, na mimi nimeitwa kwa njia nyingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufunguliwe mahali ili tuwe tunashiriki ambao tutalelewa Na tutakuja kufunguliwa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mjue kitu kimoja.
Yeah.
Mimi napenda kusisitiza jambo moja, kana kwamba kuna kisima cha Rehobothi.
Yeah. Yeah.
Na kuna kisima cha Rehobothi, tuseme Rehobothi.
Rehobothi.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na utakapoepa hizi visima za magombano na kuambia Rehobothi haitakuepa. Ninajua kana kwamba njia. Wacha nikuambie. Ninataka kukuambia jambo moja. Ya kana kwamba sisi huwa tunasema wokovu ni bure.
Ehe.
Hiyo ni jambo huwa tunasema sisi kama Wakristo. Wokovu ni bure. Lakini ujue wokovu ni bure sawa, lakini una gharama zake.
Hapo sasa.
Haleluya.
Amen.
Wokovu ukiamua kuokoka na hujajitolea unafanya kazi bure. Ukiamua kuokoka na mambo mabaya uachani nayo, uachani na raha za dunia hii, ni unakoko mdomo.
Good.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Ukitaka kufaulu maishani, Biblia inasema hivi, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu na ya kumpendeza Mungu.
Kama dhabihu. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ibada kamili. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo itoeni miili yenu hata wakati unapotembea. Mimi ndugu yangu sikuwa namjua. Ukweli wa Mungu, na kama yeye alikuwa ananijua aseme.
Mimi
Mimi sikuwa namjua. Nilikutana na yeye nilikuwa na mke wangu. Yeye na mke wake. Na kwanza nakumbuka nilikuwa nimevaa kabuti. Kabuti, unajua kabuti inavaliwa na watchman.
Ile ndefu.
Nilikuwa nimevaa kabuti. Tukakutana, wao wanafahamikiana na mke wangu. Mimi simjui. Na hata hakuna neno hata moja nilimwambia ya kuhusu wokovu. Kama nilisema niambiwe. Sikutaja kitu kama hicho. Sisi tukaongea, sisi wale wanajuana si ndio uongea. Wakaongea kile waliongea na sisi tukaachana.
Tukaachana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikuambie, unapoachilia maisha yako mikononi mwa Yesu, hata shuhuda zako zitajionyesha zenyewe.
Yeah. Woo!
Haleluya.
Hallelujah.
Unapojiachilia mikononi mwa Bwana,
Ah.